Jina langu naitwa Joseph Matombeko, ni mzaliwa wa Nairobi nchini Kenya. Naishi na familia, mke pamoja na watoto wangu watatu. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa stori zako, nikaona nikutafute nami nikupe mkasa wangu, na imani utawaburudisha wasikilizaji kama mimi ambavyo niliburudishwa na mikasa ya wenzangu. Kazi yangu mimi ni ya ulinzi. Mara baada ya kumaliza mkataba wangu katika shule fulani binafsi, wenyewe walikataa kabisa kuniongezea mkataba, wakanilipa fedha zangu na nikarejea nyumbani. Fedha zile zikiwemo za mafao nilizitumia kulipia nyumba yangu, nyingine tukashauriana na mke wangu tukaanzisha mradi wa kuku. Hata hivyo wale kuku ndani ya mwaka mmoja walipokutika na magonjwa, hatimaye wakafa wote, walikufa wote kwa magonjwa. Nikaingia katika maisha magumu. Nilikuwa sina kazi, watoto wanahitaji ada, bado sisi tulikuwa tunahitaji kula. Kipindi cha kufanyani miti yote huwa inateleza. Hata pia katika kutafuta kazi, ajira ikawa ni ngumu sana. Kila nilipokuwa naenda kutafuta kazi ilikuwa naambiwa nirudi tarehe fulani. Kazi ilikuwa ni ngumu sana. Siku hiyo nakumbuka mchepuko wangu ambaye alikuwa ni daktari katika moja kati ya hospitali kubwa alinitaarifu juu ya kazi ya ulinzi iliyotokea katika hospitali iliyokuwa anafanyia kazi, lakini alikuwa hajanieleza ni kazi ya nini. Basi nikijua kwamba ilikuwa ni kazi ya ulinzi wa getini, siku iliyofuata nikaelekea pale hospitalini na kwenda moja kwa moja mpaka kwa daktari mkuu. Nikamweleza shida yangu ya kazi, nikaeleza na wasifu wangu vile vile. Oh, kazi ipo kijana, lakini ni ya ulinzi wa mochwari. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile, mpaka daktari aligundua jinsi ambavyo nilikuwa nimeshtuka. Nilikuwa nimeshtuka. Kulinda maiti hakika haikuwa kazi nyepesi hata. Kwanza toka nikiwa mtoto nilikuwa nikiogopa sana maiti. Hata marehemu baba yangu na mama yangu pia walipofariki dunia sikuwa na ujasiri wa kuangalia maiti zao mpaka tunawazika. Nilikuwa muoga sana. Eti leo hii ndio nikawe mlinzi wa mochwari? Hakika ilikuwa ni jambo gumu sana kwangu. Ilikuwa ni jambo gumu. Nilitoka pale hospitali nikimwahidi yule daktari kwamba nitarejea hiyo Jumatatu kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini katika moyo wangu nilipanga kutokurudi kabisa. Nilienda kumweleza mke wangu juu ya kazi ile, na hata haikuwa na mshahara mzuri wa kuridhisha. Mume wangu nenda, tunaona maisha yetu jinsi yalivyo, kula yetu yenyewe ni tabu. Cheki mke wako nilivyopauka, yani hata hela ya mafuta tu usipate. Maisha gani haya mume wangu? We nenda. Mke wangu alijaribu kunisihi, nikicheki watoto walivyokuwa wamejikunja, walikuwa na njaa sana. Nikicheki madeni yalikuwa ameniandama sana, nikabidi tu niende. Nilijipa moyo kwamba nitazoea. Jumatatu mapema nikiwa na viambatanisho muhimu kama passport, cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa, barua za viongozi wa mtaa, kadi ya benki, nikaenda kujiandikisha na nikakutanishwa na mwenzangu. Bwana Joseph, kutana na mzee Nelson, huyo ndio atakuwa mlinzi mwenzako. Kusikia vile nikatabasamu. Nilikuwa nimefurahishwa na hatua ile ya kwamba tutakuwa walinzi wawili, lakini tabasamu langu likakatwa ghafla mara baada ya daktari kuendelea kuzungumza. Mtajua jinsi ya kujigawa kwa shift. Atakuwepo wa usiku, lakini pia wa asubuhi mpaka jioni. Mimi na yule mwenzangu tukaangaliana. Daktari akaondoka. Sasa yule mwenzangu Bwana Nelson akanigeukia. Alinigeukia Bwana Nelson. Karibu sana Bwana Joseph. Leo ndio unaanza kazi rasmi. Kwa kuwa ni mgeni basi nakupendekeza wewe anza asubuhi mpaka saa 12, halafu mimi nitakuja kukupokea. Au unasemaje? Oh, sawa. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Ulishawahi kufanya kazi ya kulinda maiti hapo kabla? Mzee yule aliniuliza swali ambalo nilitingisha kichwa kukataa. Nilikataa. Si kazi ya kawaida hii. Ni kazi inayohitaji kuwa jasiri na moyo mgumu sana. Lakini pia inahitaji usiri wa kila ambacho utakutana nacho. Usiri kwa kila ambacho nitakutana nacho. Nikawaza vile nikiwa namtumbulia macho yule mzee mwenzangu. Ina maana kuna vingi ambavyo si vya kawaida ninaweza kukubana navyo. Nikawaza katika kichwa changu kwa wasiwasi na hofu vikizunguka katika moyo wangu. Ni kama vile alikuwa amenisoma nilivyokuwa, akaweza kunijibu mawazo yangu. Ndiyo Bwana Joseph, kuna vingi ambavyo si vya kawaida utakumbana navyo, hasa nyakati za usiku. Tegemea hili, lakini ujasiri, kutoa hofu, Kujiamini, vyote vinahitajika sana. Kulinda mchana ni fresh tu, japo pia kuna matatizo yake. Wacha niende nyumbani, tutazungumza vizuri saa 12 nikirejea. Kila muda fanya maombi. Unaonekana ni muoga sana eh? Hapana, nikajibu huku nikiwa najidai kutabasamu, lakini ukweli ilikuwa ni kwamba nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilikuwa na hofu kubwa. Lakini pia wazo langu kwako, kwa kuwa ndo kwanza unaanza kazi, basi ni vyema ukapiga viroba kadhaa, lakini usilewe sana, si unajua upo kazini. Jamaa alizungumza vile, akaondoka zake akiahidi kwamba atarejea jioni. Nilikuwa sijawahi kabisa kunywa pombe na nilikuwa nimeshakula kiapo kutokuja kunywa pombe kabisa. Kwa hivyo swala la viroba halikupata hata muda wa kulitafakari katika kichwa changu. Basi nikarejea zangu eneo langu la kazi. Unajua ile hospitali ilikuwa ni kubwa sana. Wafanyakazi wa mochwari jumla tulikuwa wanne. Mabinti walikuwa wawili, hawa walikuwa ni wafanya usafi kule ndani. Kuwaona tu hawa kiasi fulani kukanitoa hofu. Wanawake si waoga, iweje mimi niwe muoga? Basi bwana, kwa bahati nzuri siku hiyo hiyo ikiwa imetimia mida fulani ya saa 10, kuna familia fulani ilikuja kuchukua mwili wao. Kwa hivyo ikawapa dili la kuosha kabisa ule mwili. Ulikuwa ni mwili wa kijana mdogo tu, si juu ya miaka 20. Basi wale mabinti wakaja kunipa tenda hiyo tuifanye sisi watatu. Ilikuwa na pesa nzuri ambayo sikuwa nimeitegemea kabisa. Ilikuwa ni shilingi 40,000 ya Kitanzania kwa kila mmoja. Nikapata hamasa ya kwenda kuifanya. Kukataa kazi mbele ya mabinti niliona kwamba ulikuwa ni ujinga. Basi tukauchukua ule mwili mpaka chumba cha uoshaji, tukaweka juu na kuufunika vizuri, tukaanza kuumwagia maji. Lakini ghafla ule mtoto si akatabasamu sambamba na kufumbua macho, bali tabasamu yule maiti. Alikuwa ametabasamu yule maiti. Nilipatwa na mshtuko sana, lakini ghafla mwanamke mmoja alitembea akiwahi pale alipokuwa maiti, akayafumba yale macho ya yule mtoto. Nikamwona akimgusa mashavuni kama alikuwa akimpima joto, na kisha akatoa ishara tuendelee sasa. Mimi nilikuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Nilikuwa najiuliza, huyu mtoto kutabasamu na kufumbua macho ni ishara ya uzima. Sasa mbona hawaonyeshi jitihada zozote za kusitisha kile ambacho alikuwa anakifanya na kwenda kuwaita madaktari? Nikajikuta nikipeleka mkono wangu kugusa ule mwili. Ulikuwa ni wa baridi sana. Tukaendelea na zoezi zima la kuosha ule mwili mpaka tukamaliza na kuukabidhisha kwa wenyewe. Lakini jambo lile lilikuwa limenishangaza sana, lilikuwa limenitia hofu sana. Jioni mwenzangu alipokuja nikaweza kumweleza. Niliweza kumweleza mwenzangu ile jioni alivyokuja. Usijali bwana Joseph, hiki ni kitu cha kawaida sana, mbona utazoea tu. Mochwari alikuwa na mambo mengi ya maajabu yake. Kikubwa ni kuwa jasiri na kuwa msiri. Si kila utakachokiona utangaze au si kila kitu cha kuchunguza. Kwa hivyo ni mengi tutakutana nayo. Kikubwa ni uvumilivu na ujasiri, mzee mwenzangu, utazoea tu. Yule mlinzi mwenzangu niliyekuwa namkabidhi lindo alijibu kunifunza mawili matatu, nikaweza kumwelewa. Tukaagana na kisha kuondoka. Nilipitia duka la nyama nikanunua nyama kilo 1 na kisha nikanunua mchele nikaelekea zangu nyumbani. Lakini cha ajabu sasa, ile harufu ya kule mochwari, harufu ya yale madawa yakawa yakisumbua sana pua zangu, yakawa yananiletea kichefuchefu kikali sana. Ile iliendelea hadi nafika nyumbani, na taswira ya yule mtoto wakati anatabasamu na kufumbua macho ikawa inajirudia machoni. Sijui ni kuelezaje ili uweze kujua kwamba nilikuwa katika hali gani. Lakini mke wangu akanitia moyo na akaniambia nisijali kwa kuwa ni mwanzo tu, lakini nikishazoea kila kitu kitakuwa sawa sawa. Akanitia moyo mke wangu. Mke wangu aliweza kuandaa chakula mezani, tukaanza kula. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, ile harufu ikazidi kunikereketa, nikajikuta natoka nje na kisha kutapika. Nilikuwa najihisi tu ile harufu bado iko katika mdomo wangu. Nilikuwa sijawahi kabisa kutapika kiasi kama kile. Sasa tumbo likaanza kuuma. Kwa kweli sikuweza kabisa hata kuendelea kula. Kila nilipokuwa najaribu niliishia kutapika tu. Tumbo likawa linaniuma na kwa shida nikapanda kitandani na kisha kulala. Kila usingizi ulipokuwa unajaribu kuninyemelea, taswira ya kule mochwari ikawa inanijia pale pale. Nilishtuka. Nilikuwa nateseka sana siku hiyo kiasi kwamba sikuamini kabisa kama kesho yake ningeweza kwenda kazini. Nilikuwa nateseka sana. Usingizi ulikuja kunichukua, sikujua kabisa kama ilikuwa ni saa ngapi, lakini nilikuja kuzinduka saa 11. Nilikuwa katika hali nzuri tu, Kichefuchefu wala ile harufu sikuweza kabisa kuisikia tena. Nilikuwa sawa sawa tu majira yale ya alfajiri. Kwa kuwa ilikuwa inanipasa niingie kazini saa 12, basi haraka haraka nikajiandaa, nikanywa chai na kiporo cha chakula ambacho jana yake kilikataa kabisa kukaa tumboni. Nikawahi usafiri barabarani na safari ya kuelekea kazini ikaanza. Kufika kazini niliweza kumweleza kila kitu yule mlinzi mwenzangu, nilimweleza kila kitu. Ndiyo maana mwanzo nilikwambia kwamba unywe viroba au uvute bangi, mwanzo utateseka sana mzee mwenzangu, ni hali za kawaida. Mlinzi mwenzangu akajaribu kunipa ushauri, na katika umri wangu mimi mpaka sasa naelekea uzeeni, nilikuwa sijawahi kabisa kunywa viroba, sikuwahi kabisa hata kuvuta bangi. Sasa nivute uzeeni? Hapana, hapana, sikuwa tayari kabisa. Akili yangu ilikataa kabisa. Rafiki yangu yule akakusanya vitu vyake na kisha akaondoka. Nilikaa kwenye kiti tu nje ya mochwari ile pembeni ya mlango. Nilikuwa naogopa sana hata kuingia ndani kukagua zile maiti. Nilikuwa naogopa sana. Na punde mbali kidogo koridoni nikaona maiti ikiletwa ikiwa kwenye machela ikiongozwa na manesi na ndugu zake. Kuna maiti ilikuwa inaletwa. Basi walikuja kujiandikisha na wakaahidi kwamba wanamrejea ndugu yao kesho, na kwa kuwa friji zote zilikuwa zimejaa tukamuhifadhi chini. Nakumbuka mwili ule ulikuwa ni wa mzee kama mwenye miaka 60 mpaka 70 hivi. Basi tukampulizia yale madawa ya kumkausha ili yasinuke vizuri, tukamfunika vizuri. Ndugu wengine waliokuja kuchukua maiti ya ndugu zao tukasaidiana kuwapakiza kwenye gari. Wengine walikuwa wananiachia pesa. Ilikuwa ni kazi yenye marupurupu kweli kweli. Basi mara baada ya kazi mbili tatu kuisha kule mochwari, nikarejea kwenye kiti changu pale pale. Nilikaa mpaka mida ya saa 7. Nikaenda kantini kula, kurejea nikakagua maiti wangu, walikuwa wote vizuri. Nikarejea nje, nikaketi na kisha kuendelea kusoma gazeti ambalo nilikuwa nimelinunua. Wakati nikiwa busy na gazeti langu, si ndio ghafla nikasikia chafya kule ndani ya chumba cha maiti. Nikajua nimesikia vibaya, nikapotezea, lakini nikasikia tena chafya ile kwa mara ya pili. Nilisikia tena. Nilikuwa nimesikia chafya ile tena kwa mara ya pili. Haraka haraka nikanyanyuka, nikapiga hatua mbili tatu mpaka ndani. Miili yote ya chini ilikuwa imefunikwa vizuri gubi gubi kwa wale mashuka meupe, na kuangalia walioko kule kwenye friji, nao wote pia walikuwa katika usalama. Sasa aliyekuwa amepiga chafya alikuwa ni nani? Nilikuwa najiuliza tu, au siku hizi maiti nao wanapigaga chafya? Nilikuwa nawaza sana na kujiuliza maswali, au niwafunue mmoja mmoja kuwakagua pengine kuna mzima, lakini nilipowacheki nikawapotezea na kurejea zangu nje. Ile nakaa tu, ghafla nikasikia kicheko kikali. Haraka haraka nikaingia ndani ya mochwali na sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekiona. Nilikuwa sijaamini kabisa kile ambacho nilikiona. Yule mzee aliyeletwa masaa kadhaa nyuma, ndugu zake wakasema wanakuja kumchukua kesho, alikuwa kakaa kitako huku akiwa anacheka. Nilipiga breki pale mlangoni, nikashindwa kabisa hata kuingia wala kurudi nje. Nikabaki nikiuangalia tu ule mwili kwa wasiwasi. Nilikuwa nauangalia tu. Nilikuwa nauangalia tu ule mwili kwa wasiwasi. Unanishangaa nini wewe? Kawaambie madaktari huko wodini mimi bado mzima, waje wanitoe. Yule mzee akazungumza kwa ukali akiwa kakaa kitako pale chini vile vile. Alizungumza vile. Alikuwa amezungumza vile yule mzee, sikujua kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Niligeuka na nikawa nashuka kwenye korido. Kwa bahati nzuri nikatazamana macho na daktari mmoja aliyekuwa anajiandaa kuingia kwenye lift kwenda ghorofa za juu. Aliweza kuniona daktari. Una tatizo gani Jose, mbona haraka haraka? Nikabaki tu nikimnyoshia kidole kule ilipo mochwali. Sikuweza kabisa hata kuzungumza, nilikuwa na kigugumizi kikali sana. Daktari alinielewa, tukaongozana naye mpaka kule mochwali, na kufika nilishtuka sana kukuta miili kama ilivyokuwa awali. Ilikuwa imefunikwa vizuri tu kama ilivyokuwa mwanzo, ilikuwa imefunikwa. Nikazidi kuchanganyikiwa. Daktari akawa ananiangalia kwa mshangao sana. Ni wazi alikuwa anasubiri niongee jambo. Mimi bado nilikuwa naangalia kule ndani huko nikiwa natetemeka sana. Nilikuwa sizungumzi kitu. Nilikuwa nimekaa tu kimya, sizungumzi jambo lolote. Kuna tatizo gani bwana Joseph? Mara baada ya dokta kuona nimeshindwa kabisa kuzungumza, akanipiga swali. Nikabaki nikimnyoshia ule mwili wa yule mzee kidole. Nilikuwa nanyosha tu kidole kule. Kwani kuna nini kimemtokea mzee?
Sasa si ndo ikabidi nianze kumsimulia. Daktari akabaki kantumbulia macho pasina kuamini kile ambacho nilikuwa namsimulia. Akausogelea ule mwili ambapo mimi nilifuata kwa nyuma, akaufunua. Ulikuwa katika hali ile ya mfu, hata kuhangaika kuupima. Akatingisha tu kichwa na kisha kutoka zake. Nikarudi zangu nje na kisha kukaa. Sasa rundo la maswali yakaanza kurindima katika kichwa changu. Wakati nikiwa katika maswali, ghafla gari ikaweza kuwasili. Nikaona wale ndugu zake wameshuka na kusema kwamba wamekuja kufuata mwili wao. Walikuja wale ndugu zake. Alikuwa ni mama mmoja na wakaka watatu, na ndio hao hao pia waliongozana na yule daktari asubuhi wakati wakimleta mochwari. Basi nikawauliza wameshazungumza na dokta, wakanijibu kwamba ndio. Tukasaidia na mimi na wale wakaka, tukautoa ule mwili tukaupakiza ndani ya gari ile ambalo walikuja nalo. Vijana wawili wakakaa nyuma, kijana mmoja ambaye ndio dereva na yule mama wakaenda kukaa mbele. Gari ikaondoka. Waliweza kuondoka na ule mwili, hawakuniacha bure, wakanipata pesa ya soda. Baadaye nesi Magdalena akaja. Huyu ni nesi aliyekuwa kama mwangalizi mkuu wa maiti. Alikuwa ndiye muhusika mkuu anayewachoma sindano maiti kusudi zisiharibike. Yeye ndiye aliyekuwa na idadi yote ya maiti walioko kule mochwari, na yeye pia ndiye aliyekuwa mwangalizi pekee wa maiti katika hospitali ile. Aliweza kuja yule nesi. Mwanangu Magdalena, ule mwili wa yule mzee wamekuja kuuchukua. Nilimwambia yule dada, ambapo alishtuka. Alishtuka yule dada. Kwa nini lakini mzee ukaruhusu ile maiti ichukuliwa wakati hajalipiwa pesa ya matibabu? Lakini amesema kwamba ashamalizana na daktari na karuhusiwa achukue mwili. Kwa nini usingeniambia mimi lakini? Mimi si ndio nahusika na maiti hawa? Na mimi si ndio inatakiwa niruhusu mwili utolewe? Unagharamia hapo mzee. Kwanza si walisema watakuja kuchukua huo mwili kesho? Kimbelembele gani kimewafanya warudie leo leo? Nesi Magdalena alikuwa ni mwanadada mwenye maneno ya mdomo mchafu sana. Japo alikuwa ni binti mdogo ambaye anaweza kuwa hata binti yangu, lakini alikuwa anazungumza maneno makali. Alikuwa ananitukana yule binti. Alikuwa anatukana yule binti, lakini mimi sikumjibu. Sikumjibu kitu. Nilikuwa namsikiliza, akaongea mpaka katosheka, akaingia zake ndani, na punde wale wadada wawili wanaofanya usafi wakaja. Wakaingia kumsaidia kuchoma ile maiti sindano na kuipaka madawa. Mimi nikatulia zangu nje. Jioni ilivyofika kama kawaida, mwenzangu aliweza kufika. Nikamweleza kila kitu juu ya yule mzee aliyokuwa ameletwa. Nikamweleza kila kitu mlezi mwenzangu. Mwenzangu aliweza kuja, nikamweleza kila kitu juu ya yule mzee aliyoletwa asubuhi wakiongozana na wale wakaka watatu na mdada mmoja. Waliahidi kwamba wangerudi kumchukua maiti wao kesho, lakini cha ajabu walirudi mchana ule ule na kuniambia kwamba wameshamalizana na daktari, kwa hivyo walikuwa wanataka mwili wao. Mimi nikawaruhusu wauchukue. Lakini pia nikamweleza jinsi Nesi Magdalena alivyokuwa amenitukana. Mzee mwenzangu akaniambia nisijali, kikubwa nisije nikaruhusu mwili kutoka bila kuonana na huyo nesi maarufu kama mlezi wa maiti. Lakini pia akanipa nambari zake za nesi ili niwe nampigia tatizo linapokuwa limetokea. Basi mimi nikarejea zangu nyumbani, lakini ile hela ya soda niliyokuwa nimepewa sikujua kabisa wapi ilikuwa imepotelea. Nikafika nyumbani nikamweleza kila kitu mke wangu, aliweza kunipa pole. Pakustaajabu naye akastaajabu, pakushangaa pia naye alikuwa anashangaa. Akapika tukala, tukalala, hatimaye siku ile ikapita. Ni siku ya tatu sasa nilikuwa nalinda mochwari tena asubuhi, mchana na jioni. Nilikuwa nimekumbwa na maswaiba mengi sana. Je, usiku itakuwaje? Nilikuwa najiuliza tu. Siku ya nne niliamka salama na mara baada ya kunywa chai nikaelekea zangu kazini. Moyoni nikiwa sijui kabisa ni lipi ambalo nitakutana nalo siku ile. Mwenzangu akanipa lindo lake na yeye kuondoka. Nilikaa pale kwenye lindo. Ilipofika mida ya saa 4 asubuhi, nilishtuka kwa mbali mara baada ya kuwaona yule mama na wale wakaka watatu ambao nilijua kama ni watoto wa yule mzee. Walikuwa wanakuja huku wakiwa wameongozana na Nesi Magdalena. Walikuwa wanakuja kwa kasi sana. Nilishtuka sana mara baada ya kuniona. Ile kunifikia tu Nesi akaanza, "We mzee, si ulisema kwamba hawa jana walikuja kuchukua mwili wa mzee wao?" Ndiyo. Kwa nini tena kilichotokea wanangu? Niliitikia huko nikiwa nawauliza swali. Sisi saa ngapi jamani? Nikashtuka. Nyinyi jana simrudi hapa mkamchukua nami nikawasaidia kumpakiza kwenye gari? Hapana. Utakuwa umekosea mzee. Utakuwa umekosea, sio sisi. Una uhakika?
Sisi tulisema kwamba tunaenda kukaa na familia tuchange pesa ili leo tuje tuchukue mwili. Inakuwaje tena useme kwamba tulichukua mwili wa baba? Pale pale yule binti akaanza kuangusha kilio akisema kwamba namtaka baba yake. Kwangu haya hakika yalikuwa ni mambo mapya kabisa, yalikuwa ni mapya. Basi wote tukachukua na mpaka kwa daktari mkuu wa ile hospitali ambapo aliwaruhusu waende polisi. Mara baada ya dakika chache wakaweza kurejea na polisi. Hakika nilijua kwamba nitachukuliwa, lakini wale wakatoa maelezo yao nami nikatoa maelezo yangu. Daktari na polisi sijui waliongea nini. Wale watu wakaambiwa waje baada ya siku 3. Waliweza kuambiwa vile. Wakaacha nambari zao pale hospitalini, waliambiwa kwamba uchunguzi unafanyika, wasiwe na wasiwasi. Mara baada ya wale ndugu kuondoka, nami nikaambiwa niendelee na kazi. Nikatoka kule ofisini na kwenda kule mochwali. Ile naingia ndani tu, hakika sikuweza kuamini, sikuamini kabisa kile ambacho nilikiona. Nilimkuta yule mzee akiwa kakaa kitako akiwa ananicheka. Pale pale giza likatawala. Sikujua kabisa ilikuwa ni saa ngapi. Nilidondoka chini na kupoteza kabisa fahamu. Nilipoteza fahamu kabisa mara baada ya kumwona yule mzee. Nilikuja kufumbua macho yangu, nilikuwa nimelala katika kitanda ambacho sikupata kabisa tabu kung'amua kwamba ilikuwa ni ndani ya hospitali. Ilikuwa ni hospitali. Nilikuja kufungua macho yangu, nilikuwa nimelala katika kitanda ambacho nilipata kujua kiurahisi kwamba ilikuwa ni hospitali. Nilitaka kujaribu kuvuta kumbukumbu, lakini nilipokelewa na maumivu makali sana ya kichwa. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Pembeni yangu alikuwepo mke wangu ambaye alifurahia sana mara baada ya kuniona mumewe nimefungua macho. Baadaye kidogo daktari alikuja akisema kwamba nilipatwa tu na mshtuko, kwa hivyo nikaruhusiwa. Nilielekea nyumbani ambapo nilimweleza mke wangu kile ambacho nilikuwa nimekutana nacho, lakini pia nikamwambia wazi kwamba ile kazi basi, kwa mazingira yale basi sitafanya tena kazi ile. Nilimwambia vile. Lakini mume wangu, tutakula nini? Watoto watavaa nini? Ada utalipaje? Jitahidi kuvumilia mume wangu, utazoea tu. Kila mara mke wangu alikuwa ananipa moyo, ikanilazimu kumwelewa. Nikaendelea na kazi. Kesho yake ilivyofika nikarejea kazini kama kawaida, ikiwa ni siku ya 5 kutoka nianze. Mwenzangu wakati ananikabidhi lindo, kuna kitu aliniambia. Kuna kitu aliweza kuniambia. Bwana Joseph, hii kazi ni ngumu sana. Ukitoa hofu, pindi ukiingia katika ile wodi ya maiti unapaswa uichukulie kama umeingia wodi la kawaida. Wale maiti waone kama watu wa kawaida tu. Lakini kingine, mzee mwenzangu, haya matukio unayoyaona si wewe tu ambayo unayaona, hata mimi pia wanayaona, lakini inapaswa ulipokee kikawaida kabisa. Kuna makubwa mengi tena ya kuogofya sana zaidi ya hayo, hasa usiku. Lakini kingine, ndugu yangu, ninakupa namba ya huyu mganga. Huyu ni Mnigeria, anaitwa Okafe, yuko Nakuru. Jumatatu si unaingia usiku? Nikatingisha kichwa kuafiki. Basi itakupasa uende, yeye atakupa dawa itakayokutoa hofu. Mbona hii kazi utaiona ya kawaida tu. Mlinzi mwenzangu akanipa hizo namba za yule Okafe, akaniaga na kisha kuondoka. Punde akaingia kiongozi fulani ambaye ni mbunge, sitamtaja jina. Alikuja na vitanda kadhaa vya maiti kwa sababu maiti wengi walikuwa wanalazwa chini. Mara baada ya kuvigawa, wakati anaondoka akahitaji kuzungumza na mimi chemba. Alikuwa anahitaji kuzungumza. Alikuwa anataka tuzungumze. Sikuamini kabisa wala sikujua kabisa kama ipo siku ningekuja kuzungumza, achia mbali kushikana mkono tu na mbunge. Nilikuwa siamini vile. Kwanza aliweza kunipa pole kwa kazi ile ambayo nilikuwa naifanya, na mwisho akaomba nambari zangu za simu. Nikashtuka sana, lakini akanitoa hofu akasema kwamba nisijali, ni kawaida tu, na kuna jambo fulani alikuwa anahitaji nimsaidie, na nikikubali litakuwa na malipo mazuri tu. Nilikuwa ni jambo gani hilo alikuwa anazungumza na mimi yule mbunge? Jambo hilo hakuweza kunieleza kwa wakati huo, lakini aliondoka akiniachia kibunda ambacho kwa Tanzania ilikuwa ni sawa na shilingi 65,000. Mwisho akaondoka na msafara wake. Nakumbuka wale wahudumu wa kike wawili wa usafi kule ndani, Nesi Magdalena pamoja na mimi tukashika tenda ya kuvifunga vile vitanda. Tulianza vya upande mmoja, maiti wote tukiwaweka upande mwingine. Tulipomaliza tukawalaza baadhi na kuhamia upande mwingine. Siku hiyo mpaka nakabidhisha lindo usiku nilitoka na hela nyingi sana. Ilikuwa ni pesa nyingi, zaidi ya 230,000 za Kitanzania. Yule mwenzangu alipokuja jioni nikampa 35 na akafurahi pia. Aliweza kufurahia mara baada ya mimi kumgawia pesa kidogo, lakini pia nilimweleza lile ambalo mbunge aliweza kuniambia. Nilimweleza pia.
Huyu itakuwa anataka alale na maiti. Rafiki yangu umetajirika, ushindwe kujenga sasa. Nilishtuka sana baada ya kusikia vile. Si kwamba sikuwa na wazo lile, hapana, lakini kuhakikishiwa vile na mwenzangu nikajikuta nikiingiwa na wasiwasi. Nilikuwa na hofu kubwa sana. Nilikuwa na hofu kubwa, lakini mwenzangu akanitoa hofu, akaniambia kwamba bahati huwa haiji mara mbili, kwa hivyo nisiipushi, nikaisukuma pembeni. Basi mimi nikaondoka siku hiyo, japo sikuwa na furaha kabisa. Niliweza kumaliza mke wangu kuja kwa mbunge na tenda tuliyokuwa tumeipata, lakini swala la kuchukua namba za mbunge na kuniambia kwamba kuna jambo alikuwa anahitaji nimsaidie, kwangu nilikuwa nimelifanya siri, na hili jambo mpaka leo inashangaa sijawahi kumwambia mke wangu, japo nilikuwa nashindwa kabisa kumficha kitu mke wangu. Lakini hili nilijikuta siku zile nikiwa nalemezea. Lakini pia ushauri wa rafiki yangu kwenda kwa mganga nilimweleza hili akaniunga mkono. Siku hiyo ikapita, hatimaye siku ya sita nikaingia kazini. Nakumbuka ilikuwa ni weekend, yani Jumamosi. Nikiwa nimekaa sehemu yangu pembeni kidogo ya mlango, ghafla nikasikia minong'ono ndani. Safari hii sikutoka kabisa kuchungulia, masikio nikaziba nisiweze kusikia zaidi. Nilikuwa nasikia minong'ono na ghafla nikasikia vicheko vikisikika, yani ilikuwa ni kama watu wanazungumza, lakini pia nikajikaza. Ghafla nikasikia kishindo, japo sasa ikanipasa nichungulie. Nikamkuta maiti mmoja chini. Sasa nikajiuliza, hivi maiti si huwa hana uhai? Sasa anawezaje kujisogeza? Huyo maiti kajisogezaje? Huyo maiti kaondokaje? Huyo maiti kadondokaje? Nikawa najiuliza tu. Nikaona hapa nikienda kumuita daktari, nikija nitamkuta yule maiti juu pale pale. Nikapiga namba ya Magdalena, alipokea na kisha nikamwambia kuna maiti imeanguka. Maiti imeanguka? Imeangukaje? Nikamweleza kila kitu, lakini pia hakutaka kabisa kuniamini. Nikamwambia aje aone yeye mwenyewe. Pale pale alikata simu, na kitendo tu cha kukata simu nikamshuhudia yule maiti akipanda juu mwenyewe, yani si kwa kuinuka na kukaa, hapana, ilikuwa ni kama anavutwa na sumaku juu. Alipofika usawa wa kitanda akasogea kidogo na kisha kurudi juu kitandani. Nilikuwa nashuhudia yale. Nilikuwa nashuhudia yale yote, hauwezi kuamini kabisa. Nilifikicha macho yangu nikiwa nahisi pengine kile nilichokuwa nakiona ilikuwa ni ndoto, lakini hapana, ni kweli kabisa, wala haikuwa ndoto. Nilikuwa naona waziwazi, wala haikuwa ndoto. Nilibaki nimedua mpaka nesi alipokuja kunizindua. Yuko wapi huyo maiti aliyodondoka? Kashapanda juu. Kapanda juu? Kapanda juu kivipi? Mbona sikuelewi mzee? Ikabidi sasa nimsimulie vile nilivyokuwa nimeviona. Matokeo yake nesi yule alianza kucheka tu. Nilikuwa anacheka yule nesi. Nilikuwa anacheka tu yule nesi. Muombe mlezi mwenzako akupeleke kwa mtaalamu wa ukafe akutoe hofu. Nikaguna, kumbe naye anamjua ukafe. Kwa kweli sikuamini kabisa. Nikazidi kuwa na hamu hiyo Jumatatu ifike niende huko Nakuru alipokuwa anapatikana ukafe. Nilikuwa na hamu pia ya kwenda. Basi yule nesi akaniambia nimfuate. Tukaenda mpaka katika kitanda alichokuwa amelala yule maiti. Akamfunua. Alikuwa ni kijana kama wa miaka 30 na kitu hivi. Akamshika sikio, akasoma jina lake katika kitanda kile na akaanza kumuita jina lake. Alianza kumuita John, John, John. Ghafla yule maiti akafumbua macho. Nilikimbia kuelekea nje nikiwa na hema. Nilikuwa siamini kabisa. Niliweza kukimbia hata Nesi Magdalena alipopita pale nje kutokea mle mochwari alinitabasamulia na kisha kuondoka. Sikuingia tena ndani hadi nilivyokabidhi lindo. Sikuingia tena mle ndani. Nakumbuka niliwasiliana na yule mganga akanieleza eneo alilokuwa anafanyia kazi. Jumatatu mida ya saa 4 nilielekea kule. Nilikuta kuna watu wengi, lakini hatimaye zamu yangu ilifika. Nikaingia na kumuelezea shida zangu zote. Yule mganga nakumbuka alinichanja chale tatu maeneo ya shingoni, akanipaka na dawa fulani, akaniambia kwamba sasa sitakuwa na hofu na vimbwanga vile sitokumbana navyo tena. Hakika nilifurahia, nikamlipa alichokuwa anahitaji, nikarejea zangu nyumbani. Mida iliweza kuyoyoma, masaa yakazidi kusonga mbele, jioni ikawasili na hatimaye nikaianza safari kuelekea kazini. Nilikuwa najipa moyo hapatakuwa na baya lolote ambalo litakalo nipata. Nilikuwa najipa moyo tu. Nilikuwa najipa moyo vile, lakini sikujua Hakika sikujua. Basi nilifika zangu kazini mapema tu, nikamweleza mwenzangu kwamba nimefanikiwa kwenda kwa yule mtaalamu, nikamwonyesha zile chale ambazo alikuwa amenichanja. Japo sasa mambo sawa, toa hofu, linda mili kwa kujiamini. Mwenzangu aliniambia vile, niliishia tu kutabasamu, akachukua kila kilicho chake na kisha kaondoka. Mara baada ya mwenzangu kuondoka nikakaa. Nilipoketi niliendelea tu na kazi kama kawaida. Masaa yakazidi kusonga mbele, hali ya utulivu ilitawala, mwanga ukaanza kuyoyoma, taswira ya anga ikaanza kubadilika na giza likaanza kushika utawala wa anga, nyota zikaanza kutawala, hatimaye usiku ukaweza kufika. Mida ikazidi kusonga mbele, hatimaye kwa kuwa sikuzoea kukesha na ndiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kulinda nyakati za usiku, nilihisi usingizi ukianza kuninyemelea. Nilipoangalia saa yangu ilikuwa ni saa 5 kasoro za usiku. Niliinuka kwenda kunawa uso, nikatembea tembea eneo lile, nikarejea kuketi. Nilikaa kama robo saa hivi, usingizi mzito ukanipitia, niliweza kusinzia. Sijui niweze kueleza vipi, lakini nikiwa pale nimeketi kwenye kiti changu, ghafla nikahisi kitu kama mluzi kutoka katika kile chumba cha maiti. Nikaamka na kuelekea kule ndani. Ile nachungulia ndani, nikaona maiti zote katika vitanda zikiwa zimekaa kitako. Ile mimi nachungulia, zikainuka kwa pamoja na kuanza kunifuata. Sikubaki, niligeuka na kuanza kukimbia nikiwa napiga kelele. Nilikuwa napiga kelele. Nilikuwa napiga kelele, kugeuka nyuma hizo zinanifuata. Nilikimbia na kuzunguka nyuma ya jengo lile la mochwari, kumbe kuna wengine walikuwa wamepita mbele. Kwa hivyo nikajikuta nimewekwa mtu kati. Maiti zile ambazo sikuweza kabisa kuziona sura zao, kwani walijifunika yale mashuka meupe mpaka usoni akawa na unguruma. Ghafla yale niliyokuwa nikiyatazama yakawa yananisogelea kunifuata. Mimi nikawa narudi nyuma pasipo kujua kwamba pia nyuma walikuwepo na walikuwa wananisubiria. Nilizidi kusogea mpaka pale nilipomgonga yule wa nyuma. Kugeuka nilishtuka, nikapiga kelele. Ghafla nilishtuka, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto. Hakika nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutokuwa kweli. Ni kama umelala usiku ukaota ndoto mbaya, ukishtuka vile unavyojisikia baada ya kugundua kwamba ni ndoto. Na ndio hali ambayo mimi nilikumbana nayo. Niliinuka tena na kisha kwenda kunawa uso. Ilikuwa ni tayari saa 7 za usiku. Nikarejea kwenye kiti changu na kisha kuketi. Sasa nikaanza kutafakari ile ndoto. Je, ilikuwa ni ndoto yenye maana gani? Nilianza kutafakari. Nilianza kutafakari ile ndoto. Mbona yule mganga aliniambia kwamba nisijali, hali itakuwa kawaida, na akasema kwamba haya mauzauza sitoyaona tena. Ghafla nikapata wazo niende kule mochwari nikachungulie. Nilipata wazo nikachungulie kule koni, lakini wakati nikiwaza hivyo nikajikuta napata uoga mkubwa sana na kupotezea swala lile. Niliamua kupotezea. Ghafla nikaanza kusikia mluzi. Ulikuwa ni mluzi ule ule kama ule ulionitokea katika ndoto. Nikajua sasa kumekucha. Nikienda tu kuchungulia nitakuta maiti zimekaa kitako na kitakachoendelea ni kukimbizana. Hapana, bora niendelee tu kukaa zangu hapa hapa. Niliendelea kukaa huku macho yakiwa mlangoni. Mara ghafla nikahisi sauti ikiwa inaniita kutoka mle ndani. Mwanzo nikahisi nimesikia vibaya, lakini ilikuwa ni sauti ya mwanaume. Ilikuwa inaniita baba mlezi. Nikasikia tena sauti kwa mara ya pili. Hii ilikuwa ni tofauti na ile ya kwanza, ilikuwa ni ya mwanamke. Sasa nikawa nikitetemeka, kusimama nilikuwa nashindwa, kuitika pia nilikuwa nashindwa. Nikabaki tu nimedua, meno mdomoni yalikuwa nagongana, nilikuwa natetemeka tu. Baba mlezi, sisi tunakuita. Safari hii sauti zilikuwa ni nyingi, sikusubiria nione wakitoka. Nikainuka na kugeuka zilipo ngazi za ile korido na kisha nikashuka, lakini ghafla nikagonga kitu na kwenda chini. Kuinuka sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nimekiona ni kile kile kilichokuwa ndani ya ndoto. Niligonga maiti, tena haikuwa peke yake. Sikujua ni saa ngapi nilikuwa nimewekwa chini. Tunakuita, kwa nini hauitiki? Tunakuita, kwa nini hauitiki? Tunakuita, kwa nini hauangalii? Tunakuita, tunakuita. Sasa sauti zao zikawa ni kero katika masikio yangu. Kila maiti ilikuwa inazungumza jambo lake, mpaka yale waliokuwa wanazungumza yalikuwa hayasikiki sasa. Nikahisi kupandwa na jazba. Kwa hasira nikainua mikono na kisha kuziba masikio. Nilishtukia kibao kikali mpaka nikajing'ata.
Aliyonipiga sikuweza kumuona. Nikahisi kizunguzungu, nikaenda chini na sikujua kabisa kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Sikujua, lakini nilikuja kuzinduka tena nipo katika kiti changu. Ilikuwa ndio panaanza kupambazuka. Shingo ilikuwa inaniuma sana. Kama kawaida, nikaenda kunawa uso, lakini wakati nasukutua nilikuwa nasukutua damu. Nilikuwa na maumivu makali sana shavuni. Nikarejea katika kiti changu. Sasa nikawa nikiwaza yale ambayo nilikuwa nimeyaona, ilikuwa ni ndoto au nilikuwa nawaza. Ile ya kwanza ni sawa, sikukataa, ilikuwa ni ndoto. Na hii ya pili je? Hapana, sikutaka kabisa kujidanganya kwamba ilikuwa ni ndoto, na ushahidi nilikuwa nao ni maumivu ya shavu. Hapana, kama ni kweli, mbona nilishtuka nipo kwenye kiti changu? Ina maana ni nani alinileta pale? Ni zile maiti au? Nilikuwa najiuliza tu. Nilikuwa najiuliza, lakini nilikataa kwa kuwa zenyewe hazikuwa na uwezo wa kushika, kwani mikono yao hata miili yao ilikuwa ndani ya yale mashuka meupe. Lakini mbona nilipigwa kibao na mtu? Nilikuwa najiuliza tu. Hatimaye pakaweza kupambazuka na mida ikawa inazidi kujongea, lakini sikuwa na raha kabisa. Nilichokuwa nikiwaza ilikuwa ni kuacha kazi, tena ni kuacha kimya kimya. Mwenzangu alipokuja kunipokea aliona utofauti niliokuwa nao. Aliponiuliza niliweza kumweleza wazi kwamba sitoweza kuendelea kufanya ile kazi, si kazi nzuri. Nikamweleza ile ndoto ambayo nilikuwa nimeiota, hata kile ambacho nilikuwa nimekiona, vyote nilimweleza. Mlinzi mwenzangu yule alishangaa sana, alishangaa, kwani haukuvunja sharti lolote ulilopewa na yule mganga? Nikashtuka. Sharti? Nakumbuka sikupewa sharti la aina yeyote zaidi ya kuchanjwa michale tu. Basi leo itabidi urejee kwa yule mganga ukamweleze. Hii si hali ya kawaida. Hata mimi ishaanza kunitia hofu. Kwa sisi wenzako, baada ya kuchanjwa tu basi hatukuyaona kabisa mauzauza, na hata kama tuliyaona basi si makubwa kama yako, ni yale madogo madogo tu. Kama unaweza kusikia minong'ono ukichungulia ukute kitu, unaweza kuhisi labda maiti imesimama nyuma yako, lakini ukigeuka hakuna kitu. Lakini haya majanga yako haya lakini najua hizo zote mbili ni ndoto tu. Hapana, hapana, nilikataa kabisa kwamba ile ya pili haikuwa ni ndoto. Nakumbuka ni kweli kabisa nilisikia naitwa baba mlezi. Nikatoka nikikimbia, ghafla nikagonga kitu kikadondoka. Kuinuka tu nimezingirwa na maiti. Kibao kikali kikafuatia. Kivipi tena niambie kwamba ilikuwa ni ndoto? Nilikuwa siamini kabisa. Nilikuwa siamini kabisa kama kweli ilikuwa ni ndoto. Japo kweli nilikuwa nimeshtuka alfajiri nikajikuta nimekaa kwenye kiti changu. Sikujua kabisa ni nani alikuwa amenipeleka pale, lakini bado nilikuwa siamini kwamba ilikuwa ni ndoto. Mwenzangu alinisihi sana na mwisho nikamwelewa, nikarejea zangu nyumbani. Sikuacha kumsimulia mke wangu ambaye naye alikuwa anasikitika. Alikuwa ananipa pole tu, alionekana wazi kuanza kukata tamaa kwa sababu ile kunitia moyo kulikuwa kumepungua tayari. Nilioga na kisha nikanywa chai. Nakumbuka mida ya saa 4 hivi asubuhi nikaianza safari kuelekea kwa yule mtaalamu. Kama kawaida, nilikuta watu japo walikuwa si wengi sana kama siku ya mwanzo. Zamu yangu ilipofika nikaingia kuonana naye. Kwanza nilipomsimulia kama ilivyokuwa kwa mlinzi mwenzangu, naye alikuwa anashangaa tu. Alikuwa anashangaa mganga. Alikuwa anashangaa pia yule mganga, wewe una matatizo gani na hizo maiti? Mbona wenzako nimewachanja wakazoea woga ukawatoka? Mganga kaniuliza swali ambalo hata hivyo ni kama alikuwa ananionea tu. Alikuwa bado uliza swali. Ni kama alikuwa ananionea kwa sababu sikuwa na majibu kabisa. Mwisho ikabidi anichanje tena. Safari akanichanja kwenye ulimi, akanichanja mgongoni, akanipaka na ile dawa yake. Mara baada ya kuniongezea kinga, nikamlipa alichokuwa anahitaji kulipa, nikaondoka zangu. Lakini tofauti na mwanzo, sikuwa na moyo kabisa wa kuifanya ile kazi. Nilikuwa natamani kuiacha, lakini kutokana na mganga kunitia moyo, basi ikabidi tu niweze kuendelea. Niliendelea nikisema kwamba kama mauzauza yangeendelea, basi sikuwa na budi kubaki nyumbani. Nilikuwa nimejiapiza vile. Nilikuwa nimejiapiza kwamba kama mauzauza yataendelea, basi nitabaki tu nyumbani na mke wangu kuliko mambo yale. Nilikuwa nimepanga vile. Basi masaa yakazidi kuyoyoma.
Cha mchana nikala, nikazidi kusubiri jioni niweze kurejea kazini. Kweli jioni ilipofika nikawasili katika hospitali ile kubwa jijini Mombasa, nikamtoa rafiki yangu. Wakati wa kuzichoma sindano maiti zile tulisaidiana mimi, Nesi Magdalena, lakini pia walikuwepo wale wanaofanya usafi. Maiti za kuchukuliwa zilikuwa zinachukuliwa, za kuongezeka zilikuwa zinaongezeka, na kwa siku zilitoka maiti zaidi ya 10, na kila siku ilikuwa inaingia miili mipya 4 mpaka 6. Yote ilikuwa inaingia. Ilikuwa inatoka ilikuwa ni mingi kuliko ile iliyokuwa inaingia, na si kila maiti iliwekwa na kulala mochwari. Hapana, wengine kukwepa gharama walikuwa wanachukuliwa siku ile ile, na ndiyo maana iliyokuwa inatoka ilikuwa ni mingi kuliko iliyokuwa inaingia. Basi muda ulizidi kwenda mbele. Kama kawaida, ukikaa eneo mwenyewe ni lazima utahisi kusinzia tu, na vile nilikuwa na hofu nikajikuta nikisinzia, ile nashtuka tu nahisi kushikwa bega. Kufungua macho nikajikuta mwenyewe, sikujua kabisa ni saa ngapi, na hatimaye nilipitiwa na usingizi tena. Nilisinzia tena, nikaegemeza kichwa kwenye kiti nikalala. Nilikuja kushtuka kama vile nilikuwa natingishwa, yani kuamshwa. Nikawa nikijaribu kufumbua macho, yalikuwa ni mazito. Nikazidi kutingishwa huko nikiwa naitwa. Nilikuwa nahisi mtu ananiita Joseph. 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 Ilikuwa ni sauti yangu mimi mwenyewe ndio ilikuwa inaniita na kunitingisha kwa nguvu vile. Yani nikawa nataka kuamka, lakini kuna kitu kinanizuia nisiamke. Sasa nikawa katikati. Nilikuwa katikati nisijue kipi ambacho nifanye. Ndio pale mtu akiwa usingizi unamuona anatapatapa. Ndio hali ambayo nilikuwa nayo. Nipishe. Nipishe kitandani kwangu Jose. Kuongea vile si ndio nikashtuka. Haraka haraka nikajitoa shuka usoni. Lakini sikuamini kile ambacho nilikuwa nimekiona, kwa sababu nilijikuta nimelala katika moja ya kitanda cha mochwari. Kumcheki yule ambaye alikuwa ananiamsha, akatabasamu. Alikuwa na sura yangu, yani mfanano corporate kabisa. Yani nilikuwa ni mimi kwenye sura mbili tofauti. Haraka haraka nikatupa shuka kule, nikashuka na kukimbia kutoka nje. Nakumbuka nilipofika mlangoni nilisimama na kisha kugeuka kumcheki yule mtu aliyofanana na mimi, na ndio alikuwa anamalizikia kulala. Nikatoka nje na kisha kwenda kuketi kwenye kiti changu. Sasa nikawa nikiwaza, je, yule mtu alikuwa ni nani? Mbona kafanana kabisa na mimi? Halafu ilikuwaje mimi nikaenda kulala kwenye kiti chake? Nilikuwa nawaza sana. Alfajiri ile nikatamani tena kwenda kufunua ni utazame, lakini uoga ukawa umenizidi. Hakika kama ni kazi sasa basi. Jana si kwa matatizo haya. Niliwaza vile, hatimaye pakapambazuka kabisa. Saa moja kasoro Nesi Magdalena aliwasili. Nilimuona akiwa anatoa simu na kupiga, na sikujua kabisa alikuwa anapiga wapi, lakini nikamsalimia hakuitikia, na ni kama vile alikuwa hajaniona. Ni kama vile alikuwa hajaniona. Akarudia alipokuwa ametoka. Punde akarejea akiwa na wale wafanya usafi pamoja na mlinzi mwenzangu. Nao hawakuonyesha kabisa kuniona wala kunijali. Hao mpaka ndani mochwari wakaingia. Mimi nikainuka kwenye kile kiti na kisha kuwafuata. Hata nilipowasemesha hawakujibu kitu. Nilipojaribu kumshika mlinzi mwenzangu pia nikagundua kwamba siwezi kumshika. Ina maana nimekufa. Wazo hilo likapita katika kichwa changu. Nilikuwa nawaza vile. Hapana. Hapana. Sikuliafiki wazo lile. Nikajipa moyo kwamba ile ilikuwa ni ndoto kama ndoto nyingine, na ingefika muda ningeshtuka. Nilikuwa najiwazia kwamba ingekuwa ni ndoto tu. Ndoto. Nilikuwa najidanganya, sikuwa naota. Nilizidi kutazama. Walifungua kila mwili na kuchoma sindano. Ghafla yule mlinzi mwenzangu akakifikia kile kitanda nilichokuwa nimelala, nami haraka nikasogea kuangalia. Kufunua aliachia ukunga mara baada ya kuuona uso wangu. Alistaajabu sana yule mlinzi. Alistaajabu sana mara baada ya kuuona uso wangu. Jose, akaita kwa mshtuko. Wale wenzake wote wakasogelea na kutazama ule mwili uliokuwa umetulia pale kitandani. Lo, mbona maajabu! Dunia ina mambo, sijui nini ambacho kiliendelea. Jose bado ana mengi sana ya kutusimulia. Mawazo yasiyojibika yalikitawala kichwa changu. Nilishindwa kabisa kujitafsiri kama mimi nilikuwa ni mzima au tayari nilikuwa ni maiti. Nilishindwa. Nilikumbuka baadhi ya sinema nilizokuwa nimeshawahi kuziangalia, jinsi nafsi ikitengana na mwili, jinsi nafsi ilivyokuwa inatapatapa.
Kukumbuka vile ndivyo nilivyokuwa nazidi kuumia. Nilikuwa naumia. Ina maana mimi nimeshakufa tayari na ule niliuona ndio mwili wangu? Hapana, nilishindwa kabisa kukubali. Nilikumbuka pia jinsi mwili ule ulivyokuwa unanicheka na kunikejeli hapo awali. Nilikuwa nakumbuka kuna kitu hapa, lazima kutakuwa na kitu. Nilizidi kuwaza, mwisho nikajiona ni mpumbavu kuzidi kuwaza pasina kufanya ufumbuzi wa jambo lile. Nilijiona mjinga tu. Kwanza niligundua kwamba hakuna aliyekuwa ananiona, achilia mbali kunisikia hata pale ambapo nilipokuwa napaza sauti zaidi ya yule maiti mwenye sura yangu. Kwa hivyo pale pale nikapata wazo kwamba nichepuke mpaka kwenye ule mwili ndio utanijibu maswali yangu. Nikafika nikaufunua, lakini cha ajabu ule mwili ulikuwa umejilaza kama zilivyo maiti nyingine, na hata nilipojaribu kuushika kwa lengo la kuuamsha sikufanikiwa. Nikabaki nikihangaika huku machozi yakinitoka tu. Nilikuwa nalia, nilikuwa natokwa na machozi. Nilijua hakika sasa huu ndio ulikuwa ni mwisho wangu. Wakati nikiendelea kuhangaika nikilia pembeni ulipolala mwili wangu, ghafla nikapata wazo nitoke kule nje nikajue nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikanyanyuka pale na kisha kuelekea nje. Kule nje katika kiti cha kupumzikia watu nilimuona amekaa Nesi Magdalena. Alikuwepo pia yule daktari aliyekuwa mchipuko wangu wa kuniunganishia pale, lakini pia alikuwepo na mlinzi mwenzangu na wale wafanya usafi wawili pia walikuwepo. Ni kama walikuwa wanazungumza. Niliwaona wale. Haraka haraka nikapiga hatua kuwafuata. Lengo lilikuwa nisikie ni kipi ambacho alikuwa anazungumza. Hapana, nakataa. Huyu mtu hajafa. Kuna mazingira aliyomfanya mpaka mumkute mochwari. Naomba sana tena mke wake asiambiwe chochote na mtu mwingine yeyote asijue juu ya jambo hili. Huo mwili muache umo mochwari mpaka nitakapotoa maelekezo mengine. Mimi nitajua cha kufanya. Mara baada ya mchepuko wangu kuzungumza vile, wengine wakamuitikia, akatoka na kulifuata gari lake. Sikutaka kabisa kubaki nyuma, nikamfuata. Alipofungua tu mlango nikawahi kuingia ndani. Gari ikaondoka. Gari ikaondoka na mimi kuondoka naye. Kumbuka kwamba hakuna mtu aliyekuwa ananiona, hakuna aliyekuwa ananiona. Akaendesha gari mpaka maeneo fulani ambapo alipaki gari na kufungua mlango na kutoka, nami nikafuatilia. Karibu sana. Nakumbuka ndivyo yule mganga alivyokuwa ametukaribisha. Alionyesha wazi kuniona, nikaketi pembeni ya mwenzangu. Najua kilichowaleta, najua. Mganga yule alikuwa anazidi kueleza, japo mchipuko wangu alikuwa anashangaa sana kuona mganga alikuwa anazungumza kama vile tuko wawili. Akageuka nyuma kuangalia labda kuna aliyekuwa anaingia. Mganga akaachia kicheko na kisha kuendelea. Aliendelea kuzungumza mganga. Najua juu ya hofu iliyokupata, ulijua umekuja peke yako, lakini hukuja mwenyewe, umekuja na mwenzako, japo hukuwa na uwezo wa kumuona. Lakini nikwambie tu kwamba mawazo yako yako sawa sawa. Mwenzako ni mzima, lakini kuna viumbe wa ajabu wanaoishi ndani ya ile mochwari hawajapendezwa kabisa na yeye, na ndiyo maana alikuwa anatokewa na mauzauza mengi kule mochwari mara baada ya kuwa king'ang'anizi kwa kutoiacha kazi hiyo. Ndipo usiku wa jana wakaamua kuitoa nafsi yake katika mwili wake, na kama mwili ule ungezikwa basi ndio ingekuwa mwisho wa maisha yake huyo mwenzako. Mganga yule alimweleza mchepuko wangu mambo ambayo yalinishangaza sana. Hata mimi pia nilikuwa nashangaa. Nilikuwa nashangaa pia hata mimi. Katu sikuwa najua kabisa wala kufikiri kwamba kumbe mochwari kuna viumbe wa ajabu wanaoweza kumwingia maiti naye kufufuka. Nilikuwa sijui kabisa vile. Lakini pia alikuwa anazidi kueleza kwamba hata mimi nilikuwa pale japo mchepuko hakuwa ananiona, na alikuwa amekuja na mimi bila hata yeye kujua. Mganga akamwambia akaulete ule mwili wangu kule mochwari. Alimwambia vile yule daktari mchepuko wangu. Mchepuko aliweza kushukuru na kisha katoka. Nami nilipotaka kunyanyuka yule mganga akanipa ishara niketi. Alisema kwamba nisiondoke. Nikamtii. Basi akaniambia nitulie pale. Yeye akaendelea na wagonjwa wengine, mimi nilikaa pembeni yake tuli nikiwa nimetulia. Punde mchepuko aliweza kurejea. Wasaidizi wa mganga na mganga mwenyewe wakatoka. Punde wakarejea wakiwa wameubeba mwili wangu, wakaulaza chini. Mganga akanipa ishara niketi kitako ninyoshe miguu mbele. Wengine wote walikuwa hawawezi kuniona zaidi ya mganga tu. Alikuwa ananiona peke yake. Akawa anaimba huku ananimwagia dawa iliyokuwa katika mfumo wa unga unga fulani hivi. Alikuwa ananimwagia tu dawa ile.
Ghafla kizunguzungu kikali kikanishika na hatimaye nikadondoka na kupoteza kabisa fahamu, na sikujua kabisa kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Sikujua kabisa kile ambacho kiliendelea. Kuja kuzinduka sikuuona ule mwili. Nilikuwa mzito na wote walioketi pale waliweza kuniona, na wote walikuwa wamefurahia sana mimi kufumbua macho. Ni kama nilikuwa usingizini na sasa nilikuwa nimezinduka. Wote walikuwa wananiona. Safari hii wote walikuwa wananiona, na hata nilipojaribu kumgusa mchipuko wangu yule dokta pia nilifanikiwa. Hakika nilifurahia. Yule mganga akanimalizia tiba kwa kuwa alionyesha uwezo. Mwisho mchepuko akamwomba nguvu sana nipe kinga mimi niendelee kulinda kule mochwari bila kusumbuliwa na vile viumbe viovu. Mganga alicheka sana. Mganga alisema kwamba uwezo huo yeye hana. Yeye uwezo wake ulikuwa umeishia pale tu. Alitueleza kwamba katika kila mochwari huwa viumbe hao lazima wawepo na wao waonekane kwa macho ya kawaida. Ni viumbe wenye nguvu sana, ndio huwarahisishia wachawi wanaoenda mochwari kuchukua maiti za watoto. Wakikukubali hawatakusumbua kabisa, na utaona mochwari ni sehemu ya kawaida tu kama sehemu nyingine. Huwezi kukupa ujasiri na pia uoga kama niliokuwa nao mimi. Mganga alizidi kusisitiza kwamba hao ni viumbe hatari sana, kwa hivyo nikae navyo mbali na niache kabisa ile kazi mara moja kama nitapenda kuendelea kuishi. Alinisihi vile mganga. Maelezo yake yalinitisha sana na nikazidi kuogopa sana. Tukaruhusiwa kuondoka. Tukiwa tunarudi, mchepuko wangu alionekana na mawazo sana, pia alionekana kukosa raha kabisa. Nilipomuuliza sababu ya kukosa raha akaanza kuzungumza. Alianza kuzungumza. Jose mpenzi, wewe kutokuwepo pale mochwari kumeniumiza sana. Kuna dili limekupita kushoto, lingebadilisha maisha yako yote mpenzi. Dili? Dili gani hilo? Akaanza kunieleza juu ya lile dili la mheshimiwa mbunge fulani ambalo alikuwa anahitaji kuja kufanya mapenzi na maiti kwa sababu zake mwenyewe, na mimi kama mlinzi angenipa pesa ya kutosha ambayo ingekuwa kama mtaji kwangu. Da, nikakumbuka kwamba ni kweli yule mbunge alikuwa amekuja, akanipa namba zake na akaahidi kwamba atanitafuta. Sasa itakuwaje? Nikajikuta nauliza huku tamaa ikionekana wazi kunishika. Nilikuwa nimekata tamaa. Kumbe yule mheshimiwa aliyokuwa ameleta vitanda alielekezwa kwangu na mpenzi wangu. Sikujua kabisa ile wazo. Itabidi ile dili afanye mwenzako, lakini imeniuma sana. Hapana mpenzi, liwalo na liwe, usiku huu nitakuja kazini kama kawaida na nitalisimamia hilo zoezi mpaka likamilike. Yani kama kufa wacha nife tu. Basi mara baada ya kuzungumza maneno yale, nilishangaa mchepuko wangu akipaki gari pembeni, akapanisha vioo vyeusi vya gari lake kutoruhusu mtu wa nje kuona ndani. Wakati nikiwa katika bombowazi, akanivamia na kisha kunipa ulimi wake, nikajikuta nikiupokea na kuunyonya kiufundi. Akawa kitu wa mguno wa kimahaba. Ulikuwa ni mguno ulioenda ukaamsha hisia zangu. Akapeleka mkono wake katika zipi ya suruali yangu, akafungua, kilichopo ndani kikachomoka. Sasa akawa anakipapasa kwa mikono yake laini huku akizidi kuhema. Sote tulikuwa hoi, tulikuwa hoi. Kwa nini wataka kuniacha mpenzi? Kwa nini? Mchepuko wangu alikuwa anazungumza kwa kigugumizi, na wakati ule alikuwa kilaza siti. Tayari mkono wangu ulikuwa mbali sana. Ni maisha mpenzi. Natamani kuishi, kula, hata kuvaa vizuri mimi na familia yangu. Nilimaliza neno lile huku nikiwa naingiza naniliu yangu kwenye nanili yake. Tukajikuta tukijisahau kwamba pale tulikuwa kando ya barabara. Shughuli ndani ikaanza. Mchepuko wangu akawa analalamika kwa mapigo niliyokuwa nikimpa. Akawa anasema kwamba hayuko tayari kabisa kupoteza penzi tamu kama vile. Hayuko tayari. Basi mara baada ya kuridhishana, mchepuko aliniomba sana niachane na ile kazi ya kulinda maiti. Matokeo yake alinipa mtaji wa milioni 5, akaniambia nifungue biashara yoyote. Niliweza kununua mbao na kuanza kuuza. Kazi ya kulinda maiti mochwari niliachana nayo kabisa, na nilikuwa nimeifanya ndani ya siku 15 tu.
Ilikuwa ni wiki 2 tu, na kwa sasa mimi ni mfanyabiashara mkubwa tu ambao namiliki fuso zangu 3 na gari 2 za kutembelea, moja ikiwa ya mke wangu. Namiliki nyumba 2, moja naishi mimi na mke wangu, nyingine nimepangisha. Kwa sasa na watoto 3 na wanajitegemea pia, lakini pia daktari alinizalia watoto 3 wengine ambao pia wanajitegemea. Sio kwamba tu nimeacha kazi ya mochwari, hata kukanyaga mochwari kufuata mwili wa mtu aliyekufa sikanyagi tena. Labda kufika huko ni mpaka mwenyewe nikiwa maiti. Kaka Zuberi, naomba nimalize hivyo. Asante. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri